Apewe sifa na wasalimia asubuhi ya leo. Leo nataka kuongea kwa upana kidogo kwa sababu nahisi ya kwamba huu ni ujumbe unafaa kufikia watu wengi na muweze kuelewa. Kwa hivyo ningeomba uweze kusikiliza hii video kama unasikia hii sauti yangu ama unasikia hii lugha, ukaweza kuisikiliza mpaka mwisho, tafadhali usikate kwa sababu itakusaidia saa hii ama itakuja kusaidia baadaye, kwa sababu nahisi huu ni ujumbe Bwana ameweka ndani yangu na nataka ufikie watu wengi na uweze kuelewa. Ni wakati nataka tuweze kugawana nanyi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 7. Ni wakati Mungu alianza kumuita Samueli, na wakati Samueli alikuwa amelala, maandiko inasema ya kwamba alikuwa amelala hekaluni karibu na pale sanduku la agano lilikuwa limewekwa, na Mungu akakuja akamuita Samueli mara ya kwanza, akaamka akaenda kwa Eli na Eli alikuwa kuhani, akaenda kwa Eli na kumuuliza, sema umeniita. Eli akamwambia sijakuita, rudi ukalale. Samueli akarudi akalala. Mungu akamuita mara ya pili, Samueli, Samueli. Samueli akaamka akaenda kwa Eli akamwambia sema nimeniita, nimekuja umeniita. Akamwambia sijakuita. Mara ya tatu Samueli akaenda akaitwa na Mungu tena, Samueli, Samueli. Akaamka mara tena akaenda kwa Eli akamwambia sema umeniita. Hapo ndipo maandiko inasema kwamba hapo ndipo Eli aliweza kujua Samueli anaitwa na Mungu. Akamwambia rudi ukalale, akikuita tena mwambie Bwana. Akamwambia rudi ukalale. Wacha nisome. Wakati huu Samueli alikuwa bado hajamjua Bwana. Neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye Samueli akaamka kwenda kwa Eli na kusema, mimi hapa, kwa kuwa umeniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana alikuwa akimuita kijana hiyo. Hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda ukalale, na kama akikuita sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiza. Hivyo Samueli akaenda na kulala mahali pake. Bwana akaja akasimama hapo akaita kama mara zile nyingine, Samueli, Samueli. Kisha Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiza. Naye Bwana akamwambia Samueli, tazama, nipo karibu kufanya kitu katika Israeli ambacho kitafanya masikio ya kila mmoja atakayeisikia yawase. Masikio ya kila mmoja atasikia kile Bwana atafanya yawase. Na ameendelea, najua sitasoma yote, ameendelea kuongea. Wakati Samueli aliitwa na Mungu, hakujua ni Mungu amemuita. Akashughulika kwenda kuangalia ni nini Samueli, Eli, akafikiria ni Eli anamuita. Dada yangu, ndugu yangu, asubuhi ya leo hili neno Bwana ameliweka ndani yako, kwa sababu kuna wengi Mungu amekuwa akiwaita, lakini wanaamuka kwenda kutembea kwa manabii kutafuta ni nini Mungu alikuwa anasema. Wengi wameenda mbali shughuli, wamekimbia mbali sana kutaka kujua ni nini Mungu alikuwa anataka kusema. Asubuhi ya leo Bwana ameweka hili ndani yangu je kwamba urudi kwake aweze kukamilisha ule ujumbe alikuwa anakuitia. Samueli akaambiwa na Eli, rudi pale ukalale tena. Samueli akarudi na akalala. Bwana akakuja akamuita kama mara zingine, akaweza kumpa ule ujumbe aliweza kumpa. Kuna wengine mmepewa ujumbe na Mungu, lakini mmenyamaza na ule ujumbe. Umekuwa ukiogopa kutamka, kutoa ule ujumbe Bwana aliweka ndani yako. Wengine hamjaitwa, bado mliitwa, umesikia umeitwa, lakini hujatulia pale kusikia ni nini Mungu alikuwa anasema. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia, rudi pale Mungu alikuitia mpaka usikie ni nini Mungu anataka kukuambia, mpaka Mungu aweke kazi yake ndani yako. Wacha kwenda kutafuta. Hakuna mtu atakuja kukamilisha ujumbe wa Mungu katika maisha yako. Na kama umepewa ujumbe na umenyamaza na ujumbe kwa sababu zimeachana, sikiza hapa. Twende mstari wa 17.
Mstari wa 17. Eli akamuuliza, ni nini alichokuambia? Usinifiche, Bwana na akushughulikie nawe tena kwa ukali, kama utanificha chochote alichokuambia. Huyu ni Eli akamwamkia Samueli asubuhi, kwa sababu alijua Mungu alimpa ujumbe. Tunajua ni nini Mungu alimwambia, ama unaweza jisomee uweze kuelewa yote. Kwa sababu ujumbe ule Mungu alimpa Samueli, alimpa ujumbe wa kuinukia Eli na nyumba yake na kusema atamaliza nyumba yake. Hukumu imeanguka katika nyumba ya Eli kwa sababu wana wa Eli walitenda dhambi na Eli hakuweza kuwazuilia. Na huu ndio ule ujumbe Mungu alimpa Samueli. Na Samueli na Mungu kumpa ujumbe kwa yeye ndiye atakayechukua nafasi ya Eli. Kwa hivyo ulikuwa ni ujumbe ulikuwa mzito, haukuwa ujumbe rahisi. Na Eli alipomwamkia Samueli asubuhi akamwambia, niambie chochote Mungu alikuambia na usinifiche. Na ukinificha chochote alichokuambia, usinifiche chochote alichokuambia, Bwana na akushughulikie tena kwa ukali. Ukinificha chochote Mungu alikuambia, Bwana na akushughulikie kwa ukali. Ni watu wangapi hapa mnashughulikiwa kwa ukali na Mungu? Ni watu wangapi wamekataa kutoa ujumbe ule Mungu aliwapa? Kwa sababu unashindwa nitautoa ni alafu itakuwa aje? Toa huo ujumbe Bwana ameweka ndani yako, acha kufungia. Ni maujumbe mangapi imejaa ndani yako? Bwana atakushughulikia kwa ukali. Mungu amekuwa akishughulikia watu wengi kwa ukali kwa sababu umekataa kutoa ujumbe ule Mungu aliweka ndani yako. Watu wengi wako hapa, watu wengi wako hapa. Hii stage ya kukataa kutoa ujumbe. Wengi Yesu amejidhihirisha kwenu na hamtaki hata kusema ile message Yesu aliwapa. Wengi Yesu amekuja kwenu hadharani, lakini umefungia ule ujumbe Yesu alikupa. Mungu alikunenea ujumbe ukiwa umelala. Mungu kuna ujumbe ameweka ndani yako, lakini umeufungia. Kuna neno Mungu ameweka ndani yako. Mungu amekupa kazi ile unafaa kumtumikia, lakini umekosa kumtumikia Bwana, umefungia ndani yako. Eli akamwambia, na Mungu akushughulikie tena kwa ukali. Dada yangu, ndugu yangu, kuna kuteseka ukikataa kufikisha ujumbe wa Bwana. Kuna kuteseka ukikataa kufanya kazi ya Mungu. Dada yangu, ndugu yangu, sijui umetorokea sauti ya Bwana ukaenda wapi. Sijui ni shughuli gani umejipa ili uepuke ile sauti ya Bwana ilikunenea. Hiyo kazi Bwana alikupa, hiyo ujumbe Mungu alikupa, umetoroka. Ndiposa unateseka siku ya leo, kwa sababu unashughulikiwa na Mungu kwa ukali, kwa ajili ulikataa kufikisha ujumbe. Kumbuka Yona vile alipitia, wewe unapitia hiyo unapitia, na hakuna kitu jambo kitakutenganisha. Unajaribu kwenda kwa maombi ukaombewe, umejaribu kufanya mambo mengi, umejaribu kutoa madhabahu, lakini shida ni kukataa kutoa ujumbe wa Bwana. Dada yangu, asubuhi ya leo, ndugu yangu, Bwana anakuambia utoe huo ujumbe, uache kuteseka, achilia ujumbe wote. Samueli akatoa ujumbe wote, akampa Eli yote Mungu alimwambia. Naye Eli akastuka, lakini akasema yeye ni Mungu, wacha atende vile anafanya anataka, kwa ajili yeye ni Mungu na amesema nisimpembeleze. Unaweza ukasoma ukajisomea ukaelewa ule ujumbe Samueli alipewa na Mungu. Haukuwa ujumbe rahisi. Sijui ni ujumbe gani wewe Mungu amekupa. Hiyo mambo unaona unayapitia kwa ajili umekataa kufikisha ujumbe. Sijui ni kwenu umepewa ujumbe wa kwenu, sijui umepewa ujumbe wa nchi, sijui umepewa ujumbe uhubirie watu, lakini umekataa. Na kuomba siku ya leo kwa moto wa Roho Mtakatifu ukaweza kuachilia huo ujumbe, maana Mungu atakushughulikia kwa ukali. Naomba kwa neema ukafungua kinywa chako ukatimiza ujumbe wa Bwana. Naomba kwa nguvu za mbingu zikusaidie kuachilia ujumbe wa Bwana. Wacheni tufanye kazi ya Mungu kama kazi umepewa, na kama hujapewa uliitwa tu, rudi pale kwa magoti, rudi kwa kujinyima chakula, ambia Mungu nimekuja, niambie. Usitafute kwa wanadamu tena, rudi kwa Mungu akamilishe hiyo sauti yako alikuwa amekuita. Barikiwe na Mungu na wapenda.